Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu akizungumza na waandishi wa habari amesema kutokana na kasi ya kusambaa kwa ugonjwa huo, wizara inashauri kusubiri na kuepuka safari zisizo za lazima kwenda maeneo yenye maambukizo.
Kutokana na mwenendo na kasi ya kusambaa kwa ugonjwa huu kipindi hiki cha mlipuko, wizara inashauri wananchi kusubiri na kuepuka safari zisizo za lazima kwenda kwenye maeneo yaliyoathirika.
Hata hivyo, Mheshimiwa Ummy anasema hadi sasa hakuna mtu yeyote anayehisiwa nchini kuwa na ugonjwa huo na wananchi kutakiwa kutokuwa na wasiwasi bali wachukue hatua za tahadhari.
Jambo kubwa na muhimu la kusisitiza mpaka sasa, kwa mujibu wa taarifa yetu ya ufuatiliaji wa magonjwa, Tanzania tunao mfumo mzuri sana wa ufuatiliaji wa magonjwa, inaitwa Integrated Disease Surveillance System. Hatuna mgonjwa yoyote au mshukiwa wa ugonjwa huu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za dharura na maafa Dr. Elias Kwesi anasema wizara pia wanafuatilia wasafiri wanaotumia usafiri wa ndege.
Lakini hii classification ni inabadilika kutegemeana na hali, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, kama tutaconfirm kwamba katika hizo nchi za Afrika zilizotajwa na zinginezo kuna wagonjwa, ina maana hata yale mashirika ya ndege yanayotoka huko tutayalabel kama nayo ni high risk na tutayafuatilia.
Zaidi ya wagonjwa 200 waliokumbwa na kirusi cha Corona tayari wamekufa, ambapo kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, ugonjwa huo ulianzia mji wa Wuhan katika jimbo la Hubei nchini China. Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.